Mimi naitwa Lisike na kazi yangu ni moja tu, kuletea update ambazo zinaendelea kwenye dunia yako, na siku ya leo pia nakupeleka nchini Marekani ambapo tunakutana na rapper J. Cole. J. Cole bwana alikuwa akifanyiwa interview na Golden State Warriors GM Bob ambaye alimuuliza kwamba ni kitu gani cha kipumbavu ambacho ushawahi kukifanya kwenye udogo wako. So J. Cole alizungumza ama kuweka wazi kitu ambacho hey, nadhani kila mmoja lazima ashangae kwa sababu sasa hivi J. Cole hatumii kilevi wala hatumii sigara, na hicho ni period, yani ni kitu ambacho amekataa kabisa kukitumia kwa sasa hivi, na alishafunga kwa zaidi ya miaka 5 hatumii hivyo vitu tena. Lakini alisema kwamba yeye alivyokuwa na miaka 6 tu alikuwa anatumia sigara. Nani anafanya hivyo Tanzania? Who does that, man? Huu ni umri mdogo sana bro, lakini J. Cole yeye alikuwa na smoke zake, yani ana mpango, ana time. Lakini pia cha kushangaza zaidi ni kwamba mama yake alikuwa anafahamu hicho kitu, alafu alikuwa hamfanyi kitu chochote, yani kwa sababu J. Cole alishakuwa addicted kwenye hiyo hapo matumizi ya sigara. So amefunguka na kusema kwamba hicho ndio kitu cha kipuzi ambacho anakumbuka alishawahi kukifanya kwenye udogo wake. So wewe niambie kwenye comment section pia kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya kwenye udogo wako afu mpaka leo hii hapo unajutia kukifanya hicho kitu, ama unajiona kweli ulikuwa ni ndezi, ulikuwa mpuuzi. Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Lil CK by the way. Kama unataka kufahamu mimi pia ni kitu gani ambacho nilikifanya kwenye udogo wangu ambapo nakijutia mpaka leo hii hapa, hakikisha umenifollow kwenye Instagram yangu, alafu nitakwambia personally, au sio? Thank you for your time, thank you for watching. Msikilize J. Cole.
At 6 years old, I was smoking cigarettes regularly around the neighborhood.
That's insane. How does that even happen?
I was just being around the neighborhood and like I'm six.
Like, so you're 6
And the thing was my brother's 4 years older than me, almost 4 years older than me.
and he's 10. He's smoking too?
No, my brother was like, I'm telling mom, and he walked home.
Yeah.
And I'm 6, of course I'm dumb.
Yeah.
But I'm like, I don't care. And when he told me, he was like, I heard about what happened. He was like, I'm not gonna whip you because I heard your mom already did it.